Na mtazamaji, kama vile unavyotazama hapo kwa skrini yako, tayari John Mbadi ameweza kuzungumza kuhusiana na suala au jaribio la kuweza kukamatwa Matiang'i na kuvamiwa nyumbani kwake usiku wa jana. Hata hivyo, sasa hivi John Mbadi amesema ya kuwa anasimama naye Matiang'i na anamhurumia sana. Nikisoma maneno hayo kwa lugha ya Kiswahili, aliuliza, je, Matiang'i amefanya nini? Hakuna yeyote katika baraza la mawaziri la Kenya Kwanza haramu anayeweza kulingana na Matiang'i. Hatutakuwa na taifa kama hilo. Raila Odinga ndiye mwathirika mkubwa zaidi wa siku za umeme za Matiang'i. Alisamehe na akasahau na yuko katika ulinzi wake. Ninasimama na Matiang'i. John Mbadi aliweza kuprove ya kuwa Raila Odinga hata kama alikuwa mwathirika mkubwa wa Matiang'i siku hiyo, yeye ndiye aliyekuwa kipaumbele kuweza kusimama naye Matiang'i alipoweza kuvamiwa na polisi hao. Nikirejelea maneno hayo kama unavyotazama kwenye screen yako: What the hell has Matiang'i done? No one in the illegitimate KK cabinet can match Matiang'i. We are not going to have a nation like that. Raila Odinga is the biggest victim of Matiang'i power days. He forgave and forgot and is in his defense. I stand with Matiang'i. Haya basi, hayo ndiyo maneno ya John Mbadi. Nayo mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na ujumbe wake John Mbadi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.